Zangu wana Sengerema niliyesimama hapa, mimi naitwa Juma Aweso, ni mbunge wa jimbo la Pangani Tanga, lakini ni waziri wa maji. Sasa nilipokuja hapa, wapo watu waliojiuliza waziri yuko wapi? Jamani, waziri ndio mimi hapa, Juma Aweso. Wapo watu ambao walisema mbona huyu ni dogo. Nataka niwaambie mimi ni dogo, lakini mimi ni dogo janja. Mheshimiwa Tabasamu alivyozungumza bungeni, mimi nilikuwa sijamuelewa, lakini nimeamini kweli anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa Tabasamu ndio anayejua matatizo ya wananchi wa Sengerema. Piga kelele kwa tabasamu wake. Na nataka nimtie moyo Mheshimiwa Tabasamu, mpigania haki siku zote huwa hapendwi, lakini Bwana wewe Mwenyezi Mungu atakubariki kwa kuwapigania wananchi wa Sengerema. Mpigeni makofi mengi sana. Ndugu zangu, tumekuja Sengerema, tumekuja kuona hali ya upatikanaji wa maji Sengerema. Hawa wataalamu wangu hao walikuwa wajanja, walikuwa wanataka kunipitisha miradi mingine, lakini Mheshimiwa Tabasamu ameniambia huko usende, twende huku, twende tukafichua madudu. Piga makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wenu huyu anatosha mpaka chenji inabaki, mpigeni makofi. Na wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, jamani, mpigeni makofi mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ambacho ninachotaka kukuambia mimi Juma Aweso, waziri wa maji, nitakupa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kutatua tatizo la maji katika jimbo hili la Sengerema. Lakini kubwa ambalo nililojifunza Sengerema, kwa nini tumefikia hapa? Kwa sababu ya watu kuchukuliana hatua. Tunasema huyu mwenzetu, huyu bwana mwenzetu, lakini kama ambapo amefanya mabaya. Nitawapa mfano. Leo hapa Sengerema tuna mradi wa bilioni 23 ambao serikali imewekeza kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Sengerema, lakini mkurugenzi anatuambia anashindwa hata kulipia umeme. Basi kama biashara, mimi nasema hiyo biashara ya kichaa, hatuna sababu kuendelea naye. Sasa Mheshimiwa Tabasamu, nataka nikwambie, ukicheka na nyenyere ambaye anakutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Sasa huyu mkurugenzi kwanza wa Sengerema naondoka naye, hana uwezo wa kufanya kazi hapa Sengerema. Lakini kuondoka naye haitoshi, mateso ambayo amepitia wananchi wa Sengerema, na leo kwanza akalale ndani aone joto ambalo wananchi wa Sengerema ambao wamelipata. Lakini la pili ambalo nataka nilizungumze, kazi yoyote ya bodi ni kusimamia mamlaka ili iweze kutimiza wajibu wake. Kazi ya bodi ni kumshauri waziri wa maji namna gani ya utekelezaji wa mamlaka yake hapo Sengerema, namna inavyofanya kazi. Kwa kuwa mpaka mheshimiwa mbunge aseme, kwa kuwa mpaka waziri aje, mheshimiwa mkuu wa mkoa aje, ndio shughuli zifanyike. Bodi kuanzia leo nimeivunja rasmi, wakatafuta shughuli ya kufanya. Lakini lingine, tumekwenda kuangalia miradi ambayo inatekelezwa na RUWASA. Tumeenda miradi yote mheshimiwa. Tumekwenda mradi mmoja hapa, tunaambiwa kwamba maji hayamo kwa sababu kuna marekebisho ambayo wanayoyafanya. Nikawaambia naomba tuende kwenye tenki, kwa sababu mimi ni kijana naweza kupanda kwenye tenki. Nilipofika kwenye tenki maji nimeyakuta. Nikawaambia kama maji yapo kwenye tenki, kwa nini wananchi hawapati maji? Nikawaambia fungueni, twendeni kwenye DP za maji, twende tukajihakikishe kwa nini wananchi hawapati maji. Tumekwenda DP ya kwanza hakuna maji. Tumekwenda DP ya pili hakuna maji. Tumekwenda DP ya tatu hakuna maji. Sasa nikasema kwa kuwa Mheshimiwa Rais amesema ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha kwa maslahi.
Ya Watanzania. Kwa hiyo DM hapa wa Sengerema, RM wa mkoa wa Mwanza, mkurugenzi wa MWAUWASA, mkandarasi wa mradi huu leo watalala kwenye Lupango, wataondoka na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nao waende wakaonde joto jiwe kama wanaoipata wananchi wa Sengerema. Lakini kazi ya mhandisi wa maji ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Kazi ya waziri wa maji ni kuona faraja ya wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini kama kuna mhandisi alafu wananchi hawapati maji, kabla sijatumbuliwa, hawa ni kuwatumbua mapema, hawana nafasi ya kufanya kazi katika jimbo hili la Sengerema. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana. Kubwa ambalo ninachotaka kumwelekeza katibu mkuu wa Wizara ya Maji afike mara moja Sengerema na timu yake ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kujiridhisha zaidi miradi moja itoe maji, lakini kila ambaye anastahili, ambaye amekula fedha hizi za miradi ya Sengerema lazima azitapike mchana kweupe. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi ninakushukuru sana. Najua hautopendwa, utapewa maneno mengi sana. Nataka nikutie moyo. Ukisoma tenzi za Yohani zinasema, adui akiniudhi nami nikisumbuka, Mungu huvigeuza vyote huwa baraka. Mwenyezi Mungu atakubariki, utaenda kufanya kazi na sisi tutakupa ushirikiano kwa wananchi hawa wa jimbo la Sengerema ili waweze kupata huduma ya maji. Ndugu zangu wana Sengerema, mwisho namalizia tenzi za rohoni hivyo hivyo inasema, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Sitowapita wana Sengerema wala sitowaacha kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.